Wanawake nchini Argentina sasa hawatahitaji tena maagizo kuhusu matumizi ya uzazi wa mpango wa dharura. Serikali ilisema kufanya kidonge cha dharura cha kuzuia mimba kinachofahamika kama kidonge cha asubuhi, morning after pill, kwa urahisi zaidi kimeondoa kizuizi muhimu kwa wale wanaotaka kuahirisha kupata mimba. Hatua hiyo imepokelewa vyema na makundi ya watetezi wa haki za wanawake ambao wanaona kuwa ni ishara ya maendeleo katika nchi hiyo yenye Wakatoliki wengi zaidi. Hata hivyo, wakosoaji walisema hatua hiyo imeonyesha kushindwa kuzuia mimba. Kundi la Argentina linalounga mkono maisha Dialoguemos la Vida limeitaja hatua hiyo kuwa ya wasiwasi na kuishutumu serikali kuwa kimsingi inajielekeza katika kukuza utoaji mimba. Ilisema hatua hiyo inaonyesha kushindwa kwa serikali katika uzuiaji wa mimba na elimu ya ngono. Mnamo mwaka 2020 nchi hiyo iliahirisha utoaji wa mimba hadi wiki ya 14 ya ujauzito, hatua iliyopingwa na kanisa ambalo lilikuwa limewataka maseneta kukataa mswada huo. Utoaji mimba hapo awali uliruhusiwa tu katika matukio ya ubakaji au wakati afya ya mama inapokuwa hatarini. Vidonge vya dharura vya kuzuia mimba vinavyojulikana kama vidonge vya asubuhi, morning pills, vinavyomezwa ndani ya saa 120 baada ya kujamiana bila kinga huzuia mimba kwa kuzuia utungishaji wa yai kulingana na Shirika la Afya Duniani WHO, ingawa ni bora kumezwa ndani ya saa 12 baada ya kujamiana na mwenzako. Hii ni Nia Media, tena na tena, habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media. Vile vile kwa habari kamili waweza subscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.